Kwingineko, familia moja kutoka eneo la South Mugirango inaendelea kulilia haki ya mwana wao aliyeuawa mwaka jana na kulazimika kufanya hafla ya mazishi bila kichwa cha marehemu. Familia hii sasa inataka mkurugenzi mpya wa idara ya DCI kuingilia kati na kuhakikisha waliohusika wanakamatwa na kushtakiwa. Crispin Otieno anatueleza zaidi.
Ni saa 5 asubuhi tunapowasili katika boma la mzee Rachami Magwamu. Tunawapata kando ya kaburi la mwana wao Thomas Oyaro Magwamu aliyekuwa mhudumu wa afya kabla ya kuuawa mwaka jana na mwili wake kutupwa maeneo ya Konate, kaunti ya Nyamira. Kila asubuhi familia hii inaandaa sala maalum kama njia mojawapo ya kulilia haki, nyuso zao zikiwa dhihirisho tosha kwamba hawana amani mioyoni mwao.
Mwili ulipatikana Nyamira, lakini tuliambiwa waenda Nyamarambe mufanyiwe kitu tunaitwa investigation. Tangu wakati huo tumejaribu kwenda Nyamarambe kila wakati, kila wiki, hatujawahi pata jibu.
Kinachowakeketa maini zaidi ni kuwa walilazimika kuzika sehemu za mwili wa mpendwa wao, kwani mpaka leo hii kichwa chake hakikupatikana.
Munitafutie hii watu muangalie. Hata mimi kutoka utoto yangu mimi pato kuona mtu kichwa na hakuna kichwa, anakatakata vipande, hakuna kichwa yake. Mimi nauliza serikali, hao watu si wanipatie hata kichwa, nione kichwa ya mtoto yangu. Hakuna kutoka paka kutoka mwezi wa 10.
Japo hali si hali hapa, hususan baada ya kupoteza nguzo kuu katika familia hii ambaye alikuwa akihudumu Marekani kama mhudumu wa afya kabla ya kukumbana na mauti yake. Kilio chao ni kwa mkurugenzi mkuu wa DCI Amin Mohamed.
Sisi tunataka hata serikali kuu, ofisi kuu ya serikali iingilie, itusaidie.
Tulijaribu kuwaambia watupatie kitu tunaita data of communication na data of movement. Sote siko, lakini kitu tunaita analyzation imekuwa shida kutuambia ni kitu gani.
Maafisa wa DCI wameshikilia kwamba uchunguzi wa mauaji ya Oyaro unaendelea. Ni mwaka mmoja tangu Thomas kupumzishwa katika eneo hili, familia yake ingali inalilia haki, huku akizidi kutoa wito kwa maafisa wa ujasusi kufanya uchunguzi wa kina na kubaini ni nani waliotekeleza mauaji yake. Crispin Otieno, runinga ya Citizen, Mugirango Kusini, kaunti ya Kisii.